Helikopta yule kaongea. Anaitwa Mulokozi, anaitwa nani?
Mlokozi.
Kaongea yule. Na uzeni Mulokozi kaongea. Asi aliwadanganya ni kuhusu ndege. Mimi nikamwambia hakuna ndege. Si aliwadanganya? Aliwadanganya kuhusu ndege, hajawadanganya. Kiko wapi? Leo anawadanganya bilioni. Hii bilioni 2 mnafikiri kwa hapa? Mji wa Mombasa yuko tajiri anaitwa 001, ndio tajiri wa Mombasa nzima na yeye hamtaki. 001 hamtaki. Kuna tajiri gani anamzidi 001 Mombasa? Nyie inauliza mnakwenda Mombasa, nani tajiri anamzidi 001? Angeitwa na 001 ndio ungesema kweli bilioni 2 imetoka. Unaenda watu wamebomolewa, mtu anayekualika harusi amebomolewa nyumba yake. Nyumba yake imebomolewa, imejenga barabarani. Leo unaenda kumwambia atakupa bilioni 2, anaitwa wapi? Yule kalipwa hela kawaida. Sasa danganya juzi Kenya kalipwa milioni 400. Wakenya wenyewe wamesema muongo. Huyu mwenye show hawezi kulipa hiyo hela. Mwenyewe anachechemea. Wafi bilioni 2 mnafikiri kwa hapa?
Kwa kapewa bei gani DC?
Yule alakuli hali kaomba ile show, jamani nataka nirudishe mahusiano yangu na Wakenya. Wakaambia ndugu yangu piga huwa garagazi tunakupa dola 10,000.
Ambayo ni shilingi ngapi?
Sasa dola 10,000 juu shilingi ngapi? Dola 10,000 sio hela nalipwa mimi na Silent Ocean. Na Kilimanjaro Star Cargo kila nikienda China, nikienda Uturuki, nikienda Marekani, nikienda India, ndio hela wanaonipa. Sasa mimi na yeye tuna tofauti gani? Anaishi kwenye nyumba ya kupanga, mimi naishi kwangu. Oh, ana nyumba 84. Nyumba 84 sio kwa hapa jamani. Ukisema nyumba 84 nenda Kigoma, mimi nina maboma kibao. Nenda Morogoro nina maboma kibao. Boma sio nyumba. Yaani mtu unakaa unakisema ana nyumba 64, mwanaume mwenzio unasema ana nyumba 60, wewe una nyumba ngapi? Wewe una boma unaishi kwenye, wewe unaishi kwenye nyumba kama jela. Mnakaa mpo 164. Unapanda unasubiri foleni, unashuka unapanda, mpo 164. Unasema najenga nyumba, nyumba yangu itakuwa kubwa. Nyumba ni kumaliza. Nyumba sio boma. Mimi nina maboma 9, nyingine hapo Bunju kule kwa Mbowe. Ambaye ndugu yenu Msuka Nywele anasema hii ni Bunju, ile ni pwani. Sisi mwenyewe na kiwanja kule pwani kinasoma. Nina boma limekaa. Mbona nimelitangaza? Boma sio nyumba. Boma sio nyumba. Ajenge nyumba kama mwanaume kweli. Ajenge.
Lakini kasema ikiisha itakuwa tuzo.
Sasa nyumba ikiisha hilo ni neno wakati ujao. Wewe ulisoma Kiswahili kiima na kiarifu. Nyumba ikiisha nyumba, kiima ikiisha kiarifu. Sasa ndio nini? Tena ni kitenzi kishirikishi. Sasa unaleta habari hizo ndugu yangu. Wewe Kiswahili si umesoma? Ambao sio sentensi kamili hiyo. Nyumba ikiisha nyumba, kiima ikiisha kiarifu. Leo hiyo.
Lakini anachodai hizo zote.
Sasa leo ndugu yangu ikitokea vita
Anadai hizo zote ni chuki kwa sababu ana tuzo mbili.
sio chuki. Sasa ni ngoja nimnunie na kitu gani? Ana kitu gani cha kunizidi?
Tuzo mbili anasema. Amechukua tuzo mbili.
Tuzo kwa hapa, tuzo za kupeana. Tuzo kwa hapa. Mimi naangalia makampuni ninayofanya nayo kazi makubwa ambayo yanalipa kodi. Wewe unafanya kazi kwenye makampuni hayalipi kodi. Utasema mimi nachukua tuzo. Si wauni tu. Mimi nalipa, ndio maana serikali, State House, President, mama ananitambua. Aliwahi kutambuliwa na mama? Ni fitina na wivu. Rais anatambua brand ya Mwijaku kwa kikaji, anasema nimemuona mwanangu pale Kibuteni anavusha magari. Yeye alimuona wapi? Kwenye kamari. Mama hawezi kudili na wewe.
Na una picha na mama DC.
Nini?
Una picha na mama kabisa.
Sasa hiyo unauliza tarabu Pemba ndugu yangu. Mama anaangalia watu wa kuwa nao karibu na mama anaangalia watu wa kuwatenga. Huwezi kuwa mcheza kamari mama kaa karibu na wewe. Hii nchi sio wacheza kamari. Wataka jaribie CV yake mama. Na hata kubali kuwa karibu na serikali, nimwambie. Wacheza kamari huwezi kuona karibu na serikali. Huo ni mpango mahsusi wa nchi zinazoendelea kama Tanzania. Kwa hiyo nimwambie tu akaya tulie, mimi nachonga barabara. I'm leading this game. Naiendesha. Sasa hizi nimetoka Dodoma. Nimetoka Dodoma, nimekwenda asubuhi ku close deal, nimefunga deal papa hapa. Mmeona picha kwenye ukurasa wangu na Wachina wale. Mnajua wanajenga nini? Tunaunganisha sasa. Da to Dodoma kuna kitu kinakuja. Nimekatiwa tiketi, nimekwenda kupiga deal, nimerudi saizi, nimemwahi ndugu yangu Makonde. Tukutane.
Asija akasema akakupa wewe hilo dili.
Asubutu yake. Anaweza kwanza kuongea hata Kiingereza chenyewe. Wewe vipi? Deal sio kwa hapa.
Kwa hiyo influencer namba moja ni nani?
Unauliza Taarabu Pemba, ni Mwijaku huyu hapa yuko mbele yako hapa.
Bwana anasema umekuwa wa pili kutoka mwisho.
Situlii, nimelala nyumbani mara moja tu toka mwezi umeanza. Mara moja nipo huku, nipo huku, nipo huku. Na Januari. Kwa nini sikubali? Natafuta naingiza mela. Januari mshindo unakuja. Naanza China, nadokia ndugu yangu Zambia hapa. Naanza China na kwenda Zambia, naenda kufanya nini? Naenda kufanya vitu viwili, uwekezaji anapoishi Chama na uwekezaji mwingine wa hoteli mkubwa Zambia nakuja. Umekuja na kampuni gani? Kaeni mkawakula. Mimi siongei ongei kama bumbuazi, naongea kwa fact.
Simba kashinda 5 DC.
Unauliza Taarabu Pemba tena, ndugu zangu waandishi wa habari, asanteni sana. Simba kushinda ni sawa sawa 22 chini ya 3 au 3.14. Lazima uitumie kwenye mtihani. Uongo kweli?